Shabiki wa timu gani?
Na mimi shabiki wa Yanga mwanangu.
Mbona unaonekana kama umekasirika hivi?
Wakina Mzize wanazingua kipindi cha pili, game ya kushinda nyingi. Si unajua mtani akirudi akina ligi hapo tunashindana magoli.
Kwa hiyo leo Mzize haujafurahishwa kiwango chake.
Mzize, Konkoni wote wamecheza chini ya kiwango.
Lakini mmeshinda.
Tumeshinda ila kinyonge, sio mambo yetu. Sasa unajua 5-5 ndio ya kwetu.
Hii tafsiri yake ni nini kwa wewe kama shabiki wa Yanga? Unaonaje?
Itakiwa tushinde nyingi. Afu game inayofuata si ya mtani ili tuwatishe. Afu kule si wana wenge bado wametoka Uarabuni na mawenge. Kwa hiyo angekuja kusikia mtu kala mkono, afu tunakutana nao wenyewe. Ingekuwa burudani.
Lakini licha ya hivyo, labda kuelekea katika mchezo sasa na mtani unawaambiaje?
Amtani ajiandae kwa sababu ile back four yake yote ni uchochoro kwetu.
Nani sasa hapo tuambie?
Back four yote sijui yule Kapombe kazeeka, anakutana na huyo Atola yao Kwasi. Hebu sema mwenyewe ndugu mtangazaji. Kwa hiyo wajiandae, tusi hatuna maneno. Leo tumeondoka kinyonge japo tumeshinda. Ila wajiandae.
Lakini ni ajabu mashabiki wa Yanga mnashinda lakini mnaondoka kinyonge.
Hatujazoea hivi vitu, yani sisi tushazoea mkono. Umeona kama Singida kajaa kwenye mfumo. Huyu atakiwa ale nyingi. Yaani sisi tunaondoka ila kinyonge, hata wachezaji wajue sisi tumeondoka kinyonge. Haya mambo sisi tushazoea 5-5.
Labda mwalimu unamwambiaje?
Mwalimu yuko fresh. Yaani mwalimu hana kosa lolote wala hajakosea popote, ni wachezaji wamelizika na hizi mbili wamelizika. Ila ticha yuko fresh.
Majina naitwa Amiri Selemani Faridi.
Umetazama leo Young Africans wanakutisha, mnaenda kukutana nao?
Hawezi kututisha kwa sababu hata Kibu alionyesha. Kwa hiyo aliposema sijui AF wamepalilia mahindi, hasa kule ndo ataenda kupalilia vizuri.
Nani wewe sasa anaenda kupalilia?
Yanga kule lazima afungwe.
Wewe
Lazima afungwe bao 2 kule.
na hizo goli mbili unafikiri nani atashinda yani?
Hai, wale wale tu.
Nani atafunga yani? Nani atafunga?
Akafunga hata Kibu pale, anaweza akafunga hata Onana pale pale.
Lakini wenyewe mashabiki wa Yanga wanasema kwamba nyinyi hamna kitu.
Hamna. Ni kwa uwezo. Kama hivi Yanga wameingiza viungo kama Skudu kaingia, wamecheza amecheza, Skudu akaja akatoka. Yaani ni uwezo wao tu.
Labda mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unaamini na Yanga ndo atakayewafunga?
Kwa Yanga mimi naona kama Kibu tena atarudia.
Kwa jina naitwa Kitubanda, huwa nafahamika sana.
Kuna shabiki ametoka hapa Yanga, mmeshinda lakini anaonekana hajafurahishwa na hichi ambacho kimetokea. Wewe kwa upande wako umechukua?
Mpira ni mzuri kiukweli, wamejitahidi. Kama amesema hajafurahishwa sana, angeenda kucheza yeye.
Yeye anasema kwamba mmezoea goli 5-5 zile.
Ni kweli, lakini kwa mpira mgumu tumeuona leo, ni vizuri, matokeo mazuri.
Kiwango cha Mzize?
Mzize kiwango chake bado kidogo, Nzengeli anamsaidia zaidi.
Mnaenda sasa kukutana na mnyama. Tafsiri yake ni nini hasa nyie mbili tu hizi?
Huyo ndo ambaye sisi tulikuwa tunamtafuta na tunamtaka kwa sababu alishatujeruhi na sisi ilikuwa tuna shida naye zaidi. Kwa hiyo twashukuru kukutana naye.
Hamuogopi?
Hatuogopi, hatuwezi tukamuogopa mnyama kwa sababu yeye ni sikasharudi nyumbani. Tutakutana naye, haina shaka.
Shukrani sana.
Shukrani.
Labda ukianza kwa majina yako na tuambie ushabiki wa timu gani?
Maneno Thomas Uhulula, shabiki wa Mwananchi. Mwananchi kabisa.
Kuna shabiki wa Yanga ametoka hapa lakini hajafurahishwa na kiwango ambacho Yanga wamekionyesha. Kwa hiyo kwa upande wako na wewe unakubaliana na hilo?
Tumecheza chini ya kiwango, lakini pamoja na mtu hawezi akagundua kwa timu ilivyo nzuri, mtu hawezi akagundua kwamba Yanga leo wamecheza chini ya kiwango. Kwa washabiki wa juu juu hawezi akagundua, anasema tu pira limepigwa, pira limepigwa, lakini tumecheza chini ya kiwango kwa kulingana na mechi tuliyotoka. Ile mechi iliyopita ya Azam ilikuwa ngumu sana, watu walitumia nguvu nyingi, na ndio maana leo wamecheza show game kidogo, yani walikuwa chini ya kiwango.
Mnaelekea kwenye kwa mnyama sasa. Kiwango hichi hamuogopi?
Leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe 20 ngapi?
27.
27 mpaka tarehe 5. Watu watakuwa wako vizuri.
Hamuogopi?
Nani aogope?
Muogope mnyama?
Umemwona Makudubela yule? Makudubela umemwona kile sio kiwango chake. Amesema
Ameshinda, amefunga leo.
Makudubela hajafunga, lakini kiwango alichonacho hapo tarehe 5 anacheza.
Hajafunga yeye.
Kuna wazee pale wako pembeni pale.
Kina nani hao?
Kuna wazee pale wanacheza namba 2 namba 3 akifuatwa na Makudubela. Mimi nasema kabisa watu watakuja waache mavi uwanjani.
Kina nani hao?
Tarehe 5 tunakutana nani?
Na mnyama.
Na mnyama. Kuna zile beki zao namba 2 namba 3 zile. Makudubela aingie kiwango hicho hapo. Watakuja wazoe mavi uwanjani. Wanakuja kuzoa mavi. Yule dogo kashajitafuta kashajipata. Yale majeraha yameisha.
Kiwango cha Mzize vipi?
Kiwango cha Mzize ni kizuri, ila sasa wote kama nilivyosema kwamba wamecheza chini ya kiwango kwa sababu mechi waliotoka ni ngumu, watu walikuwa wamekamia. Bila shaka hata wewe uliiona mechi ilikuwa ngumu. Aziz Ki sio magoli ya kukosa yale, na leo tungekuwa sawa kabisa, Singida alikuwa anakula 5.
Hebu rudia maneno yako.
Leo tungekuwa sawa, tofauti na uchovu wa ile mechi. Singida ilikuwa wewe mwenyewe shahidi. Bila shaka kila mtu ameona, hata wao wameona kwamba mziki huu hapa umechoshwa na ile mechi ya juzi. Sasa tarehe 5 na watahadharisha waje vizuri, wasije na matokeo uwanjani. Watakuja waache mavi mabeki zao hapo uwanjani. Mimi sioni beki wa kunizuia.
Wana mabeki wamesajili pale Simba.
Mabeki gani?
Ambao wamesajili hujawaona pale Simba?
Kuna beki gani? Mfano anaitisha beki gani?
Usajili mpya huo.
Nani huyu? Watu walipiga chenga mtu akagaragara mwenyewe. Kuna beki pale? Beki hamna pale.
Inonga pia amerudi.
Inonga amerudi sawa, tushamzoea sana. Aishawahi kupigwa tobo goli likafungwa. Mimi Inonga sina wasiwasi naye. Nilikuwa na wasiwasi na huyo, nimemuona. Tough game hawezi. Huyo nani huyo nani? Tiribu shamba, tiribu garage nani? Ngoma yule. Kazi anayo.
Hebu rudia maneno yako ngoma.
Ngoma bado hajaanza. Tiribu shamba, tiribu garage.
Kwa Simba unataka uwaambiaje?
Simba waache tu mdomo, wakutane na watu hapa. Yanga hii hapa sio timu ya kuendea kwa ukiongea ongea sana Yanga anakukanda goli nyingi. Ukiongea kistaarabu Yanga anakupiga nani Simba?
Kwa Simba mtamfunga ngapi?
Simba yeye kulingana anavyokujaga amekamia. Maana sasa hivi wanakamia. Wanaona Pacome Zizu. Nasikia ati Chama anajiita Zizu pale kwenye mazoezi yao Bunju. Atafute jina la kujiita au aweke nywele rangi.
Ngapi mnafunga?
Eh?
Ngapi Simba mnafunga?
Mbili zinamtosha. Ni mbili tu.
Za heshima.
Alafu sina muda wa kuruhusu goli.
2-2.
2 bila, sina muda wa kuruhusu goli. Sasa hivi nimeanza, sina muda wa kuruhusu goli.
Kiwango kizuri, wachezaji wamefanya vizuri, wamepambana, wamepata matokeo. Ni kiwango kizuri, ambaye hajafurahishwa na kiwango sasa sijui atakuwa anahitaji nini, maana
Kuna zile 5-5 zile ambazo mlikuwa mnashinda unasema hazipo sasa hivi.
5-5 zipo zitakuja, sema inategemea na mechi yenyewe jinsi ilivyo na pressure ya mechi na umakini wa kutengeneza nafasi na kuzitumia, inategemea pia. Kwa hiyo tano ni kitu inaweza kikarudi. Inawezekana msimu huu inawezekana mechi hizi za hivi karibuni tusipate goli tano tukawa tunashinda 1-1, lakini goli tano huweza zikarudi.
Mnaenda kukutana na mnyama
Tulikuwa tunachukua pointi 9. Tumechukua pointi za Azam pointi 3, tumechukua za Singida 3, zimebaki pointi 3 kwa mnyama.
kwa nani? Ngapi mnampiga?
Ushindi wowote ili mradi tushinde, tunachukua pointi 9. Yaani tumeanza na Azam na huyu Singida amekuwa nafasi ya pili, tunachukua pointi 9 na mnyama tunakuja kumpiga tarehe 5. Mnyama jiandae tarehe 5.
Kwa hizi mbili ambazo mmeshinda leo?
Kwa hizi mbili zilizoshinda leo, haijalishi tutashinda goli moja au tutashinda goli ngapi, lazima tuchukue pointi 3 kwa mnyama. Yaani hiyo ni lazima. Tumeshaweka.
Hebu rudia maneno yako kwa mwisho.
Mnyama jiandae, tunakuja kuchukua pointi 3 kwako. Hapo hapo kwa Mkapa.